Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Kama kawaida basi Top 5 Media ni kukupa yale matukio exclusive ama habari zote muhimu usizozifahamu. Na leo tupo katika upande wa burudani. Tukiongelea burudani basi tunaenda kumwangalia yule kijana wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Nasibu Abdul Juma ambaye watu wengi wanamfahamu kwa jina la Diamond Platnumz. Huu si mwingine Diamond Platnumz bali ni msanii wa Bongo Flava, ni mwandishi pia ni dansa. Tunaweza tukasema ni kijana ambaye anafanya vizuri na kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Ifahamike kwamba kwa sasa ana umri wa miaka 30, alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989 na kwa sasa ana watoto wanne. Watoto hao wanne, wawili amezaa na Zari the Boss Lady na mtoto mmoja amezaa na Hamisa Mobetto, huku mtoto mwingine akiwa amezaa na mpenzi wake wa sasa anayefahamika kwa jina la Tanasha Dona. Ifahamike kwamba Diamond Platnumz katika watoto wake ana watoto watatu wa kiume na mmoja wa kike. Sasa Diamond Platnumz amezua sitofahamu katika ukurasa wake wa Twitter baada ya kutweet maneno kwamba tarehe 14 Februari 2020 siku ya Valentini, akaweka na kiua fulani hivi cha Valentini cha rangi ya pink hivi. Baada ya kuandika maneno hayo, watu wengi wakajia juu ama comment nyingi zikadondokea kwa Diamond Platnumz kwamba inawezekana hiyo siku ikawa ni siku ya Diamond Platnumz kufunga ndoa, ama unaweza kusema inaweza kuwa ni siku mwana msanii huyo wa Tanzania kufunga ndoa ama kufunga pingu zake za maisha na mwanamama anayefahamika kwa jina la Tanasha Dona, kwa sababu wanapendana sana na hawana skendo sasa hivi. Yani ukiangalia wote wametulia na ni couple ambayo inafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania. Ifahamike kwamba Tanasha Dona na Diamond Platnumz wana mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Nasibu JR ambaye huyu alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwezi wa 10, ambapo naweza kusema ni mwaka 2019 ndipo Tanasha Dona alipopata mtoto huyu na alifanyia 40 watu kibao walihudhuria. Ifahamike kwamba Tanasha Dona kwa sasa ana umri wa miaka 24 ambapo alizaliwa tarehe mwaka 1995 Julai. Tanasha Dona ni mdada ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya music, pia ni mzuri sana na ndio maana Diamond Platnumz amevutiwa naye. Kwa hiyo hiyo tarehe 14 lolote linaweza ikatokea. Msanii huyu wa Tanzania Diamond Platnumz anaweza kafunga pingu za maisha ama anaweza kaandika historia na kushangaza ulimwengu kwa kufunga ndoa na mwanamama huyu ambaye ni mzuri sana kwa Diamond Platnumz ama mama mtoto wake JR Nasibu JR. Kama kawaida basi Top 5 Media tunaomba uungane nasi kwa kusubscribe bila kusahau kucomment, kushare na kulike video zetu. Tunaweza kusema yametimia. Asante, sisi tunasema bye.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.